Mjomba,
We mbona kama unakula?
Kula nakula, nafanya ibada.
Eh. Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula.
Jana upo msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
We juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele, kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada na mandazi ya leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani we unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma, Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga, shusha kio. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lavalava. Baada ya kutoa wimbo na Mabutale, achana na huo Tetema. Wawawa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ah, ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri, ufike salama unapokwenda.
Naongea na Kidonto?
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Ankostani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi?
Ah.
We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbila.
We Bwakila kweli huna akili.
Sina akili mimi? Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma. Wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulivyokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi na wewe tumekaa nyuma?
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, sasa maneno yako bwana.
Mjomba.
Anko.
Nadhani sasa umeamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba. Umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki.
Stani.
Mkude.
Kirudi rudi na maziwa.
Wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini? Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale.
Aha.
Uninyweshe maziwa.
Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Yo, naumwa nini?
Naumwa mawazo, Shule inafunguliwa kesho kutwa.
Mawazo gani? Shule imefanya nini sasa?
Bwakila, wewe umelala wapi jana?
Anko, Nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimba nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko.
Mkude.
Lonka nokulika.
Nini?
Nakusikia ongea.
Uko wapi?
Niko nyumbani Morogoro huku.
Sasa huku kuna dili limetokea.
Dili limetokea?
Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea.
Limetokea kivipi yani ndani mwako lipo?
Hebu nisikilize. Huku Dar es Salaam kuna dili limetokea. Linahusiana na masuala ya siasa. Mimi nadhani wewe sio mgeni na siasa.
Ah, najuana naye mbona juzi tu hapa walikuwa wanagombana na mwenzie tumegombeleza.
Nini?
Najuana naye.
Unajuana naye nani?
Si huyo siasa unaosema wewe au?
Unajuana naye kivipi sasa?
Mshikaji wangu anaitwa Siasa Ali Abdalla Ismaili.
103.3 Mbeya.
91.3 EFM Mwanza.
Stani. Nayo yapitia mwaka huu, mwaka umeanza vibaya.
Kila mtu anapitia mambo magumu bwana.
Yaani kama hali itaendelea hivi. Mimi nauza.
Unauza nini?
Mama mzazi nauza.
Unauza nini?
Wewe ngoja tuone, lakini mpaka miezi mitatu mbele Stani hali bado iko hivi hivi. Nauza.
Yaani wewe unauza nini mbona ueleweki?
Wewe si unachukuliaga mimi mzao. Huamini mimi ninachokwambiaga. Mwezi wa 10 wa 11 hali bado hivi hivi inakaba. Nauza.
Unauza nini sasa?
Figo.
Bwakila.
Anko.
Uko wapi?
Niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninapokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa. Halo.
Vipi Bwakila?
Shwari anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwedawe.
Hivi Bwakila una umri gani?
Nene. Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Unasoma? Mbona leo hujaenda shule?
Walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba. Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shule una akili anko eh?
Sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha, lakini hajapaa. Sasa sijui imekuwaje, naona akaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.